PUTIN asema yuko tayari kutumia silaha za nyuklia. Rais Vladimir Putin wa Urusi amesema yuko tayari kutumia silaha za nyuklia ikiwa kuna kitisho dhidi ya uhai wa nchi hiyo, mamlaka au uhuru wake. Katika kauli aliyoitoa kupitia mahojiano aliyofanyiwa na kituo cha televisheni ya taifa iliyorushwa Jumatano, Putin amesema anatarajia kwamba Marekani itaepusha kuongeza mgogoro wowote unaoweza kuchochea vita vya silaha za nyuklia. Rais huyo wa Urusi amesisitiza vikosi vyake vya kutumia silaha hizo viko tayari, lakini pia alipoulizwa ikiwa amewahi kufikiria kutumia silaha za nyuklia katika uwanja wa vita nchini Ukraine, alisema hakuna haja ya kufanya hivyo. Vile vile amesema ana imani Moscow itafanikiwa kutimiza malengo yake katika vita hivyo vya Ukraine na kwamba mlango wa mazungumzo uko wazi. Amesisitiza kwamba makubaliano yoyote yatahitaji kwanza ahadi thabiti kutoka nchi za Magharibi. Vile vile, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz anajiandaa kukutana na Rais Emmanuel Macron pamoja na Waziri Mkuu wa Poland Donald Tusk mjini Berlin juu ya sera kuhusu Ukraine. Taarifa hiyo imechapishwa kwa mara ya kwanza na gazeti la Politico na kuthibitishwa pia kwa shirika la habari la Kijerumani DPA na vyanzo vya serikali. Mkutano huo ni wa kwanza wa viongozi wa juu wa kile kinachojulikana kama Weimar Triangle, yani muungano wa kikanda wa pande tatu tangu Juni mwaka jana. Mkutano huo utakaofanyika Berlin unakuja wiki tatu baada ya viongozi wa serikali wa nchi 20 kukutana Paris nchini Ufaransa na kujadili mgogoro wa Ukraine, ambapo ulimalizika kwa kuibuka mivutano na kutokubaliana kuhusu uwezekano wa kupeleka wanajeshi nchini Ukraine. Vile vile, mashambulizi ya droni yaliyolenga kiwanda cha kusafisha mafuta kwenye eneo la kusini mashariki mwa Urusi la Ryazan yamesababisha moto na watu chungu nzima wamejeruhiwa. Mashambulizi ya droni hayo ambayo yalilenga kiwanda cha kusafisha mafuta, kwa mujibu wa gavana Ryazan Pavel Malkov, amefahamisha kupitia ujumbe alioandika kwenye mtandao wa Telegram kwamba kiwanda hicho cha mafuta cha Ryazan kilishambuliwa kwa droni na watu wamejeruhiwa. Rais Putin amesema Ukraine inaongeza mashambulizi dhidi ya maeneo ya Urusi ili kuvuruga uchaguzi ujao wa rais. Wiki hii Urusi imekabiliwa na mashambulizi makubwa kadhaa ambayo hajawahi kuonekana tangu ilipopeleka wanajeshi wake kwenye vita nchini Ukraine zaidi ya miaka miwili iliyopita. Viwanda chungu nzima vya mafuta vimelengwa katika wimbi la mashambulizi ya drone. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, msaada wa kijeshi wa dola milioni 300 kwa Ukraine uliotangazwa na utawala wa Marekani siku ya Jumanne hautoshi. Rais wa Marekani Joe Biden anasema kabla ya mkutano na Rais wa Poland Andrzej Duda na Waziri Mkuu wa Poland Donald Tusk katika ikulu ya White House. Anasema leo Marekani inatangaza kifurushi cha dharura kwa Ukraine kwa kutumia uokoaji wa gharama kutoka kwenye mikataba ya Pentagon iliyoidhinishwa hapo awali. Kifurushi hicho kinajumuisha risasi na silaha nyinginezo ambayo nina mamlaka kufanya bila kuuliza Congress pesa zaidi. Alibainisha kuwa mwaka 2023 aliwahutubia wabunge wa Marekani akitaka kuidhinisha msaada wa ziada kwa Ukraine. Duda, ambaye alizungumza baada ya Biden, alitoa wito kwa nchi wanachama wa NATO kuongeza matumizi yao ya ulinzi hadi 3% ya pato lao la taifa. Kwingineko, takriban watu 45,000 katika mkoa wa Belgorod wa Urusi wameachwa bila nguvu ya umeme kutokana na shambulio la makombora la Ukraine kwenye wilaya ya mji wa Shebekino. Governor Vyacheslav Gladkov anasema kwenye kituo chake cha Telegram. Kulingana na gavana, nguvu tayari zimerejeshwa kwenye makazi ya Rezhevka na Maslova Pristan. Siku ya Jumatano asubuhi, waliojiandikisha huko Shebekino, Novaya Tavolzhanka na Maslova Pristan waliachwa bila umeme kwa sababu ya makombora. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, Politico inasema kuwa Marekani inapanga kuhamisha makombora yenye thamani ya dola milioni 300 ya ATACMS kwenda Ukraine. Gazeti la Politico limeripoti likiwanukuu maafisa utawala wa Marekani. Kifurushi cha ziada cha usaidizi wa kijeshi wa Marekani ambacho kinaweza kutangazwa Jumanne kitajumuisha toleo la zamani la makombora ya ATACMS ambayo yana masafa ya maili 100 sawa na kilomita 160 na yanaweza kubeba mamia ya mabomu ya vishada, ripoti hiyo ilisema. Kifurushi hicho pia kinatarajiwa kujumuisha mizunguko ya mizinga milimita ya milimita 155 na roketi kwenye mifumo ya roketi ya uzinduzi wa mifumo mingi. Shirika la habari la Reuters limeripoti hapo awali kuwa Marekani inajiandaa kuipatia Ukraine msaada wa kwanza wa kijeshi katika muda wa miezi kadhaa ambao utakuwa jumla ya dola milioni 400 na unaweza kutangazwa Jumanne. Awamu ya mwisho ya Washington ya msaada wa kijeshi wa dola milioni 250 ilitumwa kwa Kiev mnamo Disemba 2023 kutoka kwenye pesa zilizoidhinishwa na Congress mnamo 2022. Vile vile, Marekani inatumia mzozo kati ya Urusi na Ukraine kupata udhibiti wa nchi za Ulaya kwa msaada wa NATO.
Mkurugenzi mtendaji wa kituo cha mafunzo ya Urusi na Asia Kati kwenye chuo cha sayansi ya jamii cha Shanghai, Sun Ki, anasema. Je, upi mtizamo wako kwenye hilo? Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, kwingineko ni kwamba vikosi vya jeshi la Ukraine vimefanya shambulio la ndege isiyo na rubani kwenye makao makuu ya kikanda ya usalama ya shirikisho huko Belgorod. Maafisa wa dharura wa eneo hilo wanasema hakukuwa na majeruhi, huku sehemu ya mbele ya jengo hilo ikiharibiwa katika shambulio hilo, huku madirisha yakivunjwa. Vyacheslav Gladkov, gavana wa mpaka wa mkoa wa Belgorod wa Urusi, anasema kuwa ndege moja isiyo na rubani ya Ukraine ilishambulia jengo la makazi ya juu huko Belgorod. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.